Mziki niliona ilipi.
Oh, sahi. Umesema? Mziki.
Hailipi.
Walinitumia 80 bob ya royalties. So nikaona hii 80 nitalipa nayo nyumba nikule.
Wakati Khaligraph alitumiwa 2500, wewe ulitumiwa ngapi?
Kama Khaligraph anatumia 2500 na ako na wimbo 36. Mimi wimbo moja natumia ngapi?
Kidesign ulitumiwa ngapi?
Umesema 80 bob.
86.
86 na hujatumia ya kutoa.
Hata haijatoka juu haiwezi toeka haijafika 100.
Butita mwenyewe.
So nafanya niende na 13 bob wanipe so.
Ai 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 ai, bro, kwaje?
Iko sawa kabisa.
Karibu sana kwenye Bomba la Sanaa
Mko fiti?
Yeah, karibu sana
TV47.
So happy to be here. Ni aje?
TV47.
Uko poa?
Poa sana.
Wewe unaweza jisalimia tu.
First of all, wa?
Okay.
Eh.
Guy, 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 guy. Sasa haikuwa hivi bro, sikuwa na ubaya.
Ni kama imekuwa personal.
Nilikuwa tunakusalimia kwa uzuri. Ai.
Tony, first of all, Butita,
Wacha nijisalimie. Tony, habari gani? Tony, niko salama.
Uko salama?
Ah, sinajisalimia, si unyamaze.
Okay, sawa.
Tony, habari gani?
Eh.
Tony, niko salama.
Yaani mpaka unajionyesha attitude.
Sawa.
Ni sawa tu.
Sikuwa na ubaya bro, but ni sawa.
Butita,
Niambie.
Acha tu interview ianze.
a happy belated birthday, first of all.
Yeah.
Oh, thanks, thanks.
I hope you'll enjoy.
That's the biggest birthday. 2 weeks.
Yeah.
Ah.
Kabisa.
Belated after 2 weeks.
Yeah, at least unajua pale kwa comment section hangeona yangu.
All right. Yeah. Kabisa.
Oh, zilikuwa kama 3000.
But now you get it.
Najua yako ilikuwa tu mahali hapo
Tunaelewa, tunaelewa.
Yeah.
2001.
Guys, by the way, kama unauliza Butita si comedy peke yake, huwa anafanya script writing.
Yeah.
Yeye pia ni CEO SPM Bars by the way, kabisa.
Yeah.
Na mnakuja kwa kazi sana.
Asante.
Sana.
Mnafanya kazi poa.
Pole pole tu.
Kabisa. Now, we want to hear from you. Kwanza karibu sana. The whole journey ilianzia wapi?
Yeah.
Journey, unajua niko na journey mingi sana.
Aha.
Sasa nikufanyie journey ya comedy, journey ya scripting ama journey
Kwa sababu ya time tuanze na comedy penye ilianza.
Yeah.
ya comedy.
Aha.
Oh, ya comedy na summary ilianzia hapo Carnival hapo
Yeah.
Mhm.
Churchill Live 2011
Mhm.
All right.
November. It has to be 19th hapo, I think.
Kabisa.
Maybe. Yeah.
That is 20?
2010.
2010. All right.
Yes.
Aha.
So hapo kulikuwa na audition ilikuwa inafanywa pale Simba Salon.
Aha.
Mhm.
Tukaenda tukajaribu mstari zikakuwa boring kidogo tukafukuzwa.
Aha.
Mhm.
Lakini tukaona hii kitu juu inatuvuruta, wacha tuivurute na.
Yeah.
Yeah.
So after like 8 auditions hapo nikapenya ya kwanza.
Kabisa.
Ndio I think hapo ndio the first time niliwaifanya comedy on a professional level
Mhm.
Kabisa.
kwa stage yani sasa.
Yeah.
Mhm.
So 2012 2011 June wakaenda break. So 2012 tukaanza kupiga show za bar pale Kitengela na town.
Kitengela. Yeah.
Kulikuwa na club ilikuwa inaitwa High Club. Kulikuwa na kwingine kule Taj Mall, kulikuwa na moja ilikuwa kule juu.
Yeah.
So tukapiga hizo na alafu tukaget hiyo experience.
Yeah.
So 2013 Churchill Show ikarudi.
Kabisa.
I think hapo ndio vitu zilianza kufanyika sasa.
Kuflow.
Mhm.
At least sasa watu wengi waliget kuniona nikifanya comedy, manake previously
Aha. Yeah.
Mhm.
sikuwa nimeget chance ya kutokea kwa TV bado. Kutokea kwa TV ni ngumu.
Yeah. Kabisa.
We, ni Kenya?
Si rahisi.
We, si rahisi.
Connection.
Si connections, process.
Aha. Kabisa.
Naitaga process manake TV media ukipatia mtu connections kama ana talent, ana, si ndio?
Process. Aha. Yeah.
Kweli.
Kabisa.
Huwezi force mtu ati muingize tu hapo.
Yeah, true, true.
Yeah.
So tukapiga Churchill Show ikashika 2014, ikakuwa nasaidia wasanii ku create content.
Mhm.
Aha.
So wasanii wakakwanga wanafaa wapitie kwa creative team ndio ende stage.
Yeah.
Kwa sasa wanapitianga kwangu alafu wanataka kulenga kupitia pale, wanapitia kwangu ndo ende.
Yeah. Yeah.
So administration ikasema ni aje wewe itabidi umekuwa creative director juu ni same tu, hiyo ndio kazi unafanya lakini hatukulipi, so tunataka tukulipe officially,
Yeah. Yeah. Ah.
Mhm.
enda kwa ile meza.
Yeah.
So I was the youngest creative director hapo. I think nilikuwa na miaka, okay, nimesahau nilikuwa na miaka ngapi.
Okay, umekuwa mzee by the way. Yes, basi.
So nilikuwa na director like 80 comedians every week,
Uh-huh.
Aha.
including Churchill
Aha.
Mhm.
akiwa yeye ndio host wa show,
Aha.
Mhm.
ku create content for them na kusikia zenye wako nazo kuzishape for the stage.
Kabisa. Right.
So hiyo wakati napiga creative na bado napiga stage.
Aha.
Mhm.
Alafu pia napiga digital, bado nilikuwa head of digital.
Yeah.
Pale ndio YouTube ilikuwa imeanza anza nini.
Yeah.
Alafu 2015 maybe 2015 nikaenda NTV The Trend kufanya TTT ambayo ilikuwa every Friday.
Yeah. Aha.
So tukapiga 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 2016 miujiza zikaanza kufanyika. Oh, niko tour wapi? Niko sijui Dubai, niko America, niko nini, sijui nafanya nini.
Yeah. Kabisa.
Zika happen tu.
All right.
So 2018, 19, 2017 hapo tukaanza ku craft the entire thing to a business now.
Kabisa.
Then that's when SPM was born, Stage Presence Media, creative company yenye nafanya vitu za creatives tu, kujenga content, kujenga strategy za makampuni, commercials.
Aha. Yeah. Yeah. Kabisa. All right.
Tukaipiga 2017, tukaanza events 2018, 2019 tukafanya the biggest campus tour in Africa, 20 campus, 2019 I think.
Yeah. 18? I think
Over 100,000 students will reach countrywide.
yeah. I think tulimeet night with 19 MKU.
Kuna moja tuko naye MKU.
MKU, yeah, exactly.
Oh, nice, nice.
I was the MC that time, MKU.
Kuna ile tulifanya ya kwanza mkilaunch TV47 na kuna ile tulikuja pia tukafanya Eddie Butita Campus Tour 2019.
Ah, yeah, exactly. Ah, yes.
2020 corona ikaingia.
Yeah. Kabisa. All right.
All right, Butita, ningependa kujua.
Poleni, unajua ukiwa na pesa kuna vitu zinafanyikanga.
Yeah. Ah, naelewa. Kukohoa kohoa ambayo ina adabu.
Oh.
Alafu ushai realize wale ambao wanakohoa kohoa hivyo ni ile kemikali wash wash ndio inatoka sahi sasa.
Mi ngafanya business legit, legit, legit kabisa.
Ngafanya business legit. Yeah.
Tony, acha tusikie kutoka. Ningependa kujua, and probably most of your fans would want to know, at what point was your breakthrough? Like, hii ndio ile moment ilifanya Butita akaonekana.
Shika mic po.
Breakthrough.
Ah, like iko chini sana, ipandisha juu kidogo, pandisha juu kidogo.
Mnisaidie maji
Ah, okay, sawa, itakuja, itakuja. Yeah.
na juice na chai.
And a KDF?
All right.
So ukisema breakthrough, okay, breakthrough ya comedy nadhani 2013 Churchill Show. I think breakthrough ya creative, kuandika script nini, nadhani 2017 16. Okay, ya, nini kwa Churchill Show ya script ilikuwa I think Untamed. Tulianza na Eric Omondi Untamed ambaye ilikuwa na masponsa wengi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio tuliwrite ya kwanza ikakuwa kubwa. But hiyo nimekuwa naifanya behind the scene, public haijakuwa inajua until recently, I think last year tukifanya TTNT.
All right.
Juu tulifanya episode ya the making of TTNT, tukaongelea hiyo story ya behind the scene.
Yes.
Alafu Netflix.
Kabisa. All right. Before tufike kwa Netflix, I want to hear from you because watu wanajua story nyingi about you, but unadhani ni mambo gani ambayo watu wajui kuhusu, mambo matano ambayo wajui kuhusu Eddie Butita? Because we know wewe ni mwandishi unaandika, wewe pia ni director, pia unafanya directing kabisa, but ni kipi ambacho Mkenya hajui kuhusu? Five things.
Najua vitu mingi.
Aha.
Ile maybe sasa ni nini hawajui? Sasa unless hao niwaulize nini mnajua nini?
Okay.
Nini hamjui? I think mimi ni mtu curious.
Cause aha.
Mi hutaka kujua sana, mi hutaka kuget information sana ya kitu.
All right. Yeah.
Kiwa mahali nataka kujua vile vitu zina run nini, na napenda ku explore to bring new ideas kwa country.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama anytime mi hutoka Kenya, mi make sure tumekam na idea mpya, tume try out vile inawakuku.
Na vile unaongea kama Uhuru na Uhuru bado wani atoke. Hebu assume ni kama unaaga wa Kenya.
Mi Uhuru ndiye anaongea kama mimi.
Oh. The Duke of wapi?
Duke of Eastlands.
Kabisa.
Duke officer.
Ah.
Nilisikia tu niliitwa Duke of Eastlands na Wakadinali kwenye track.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Hivi bana, vitu zingine hata ujui ukiimbwa siku hizi unastukia tu unaimbwa kidogo, yani unastukia tu ai, nashukuru Mungu yani
Yeah, it's a brand new by the yeah. Ah, brand new song from Wakadinali plus King Kaka inaitwa
King Kaka.
Yeah.
Pull Up kama sijakosea.
Yeah.
Wamemuita the Duke of Eastlands, Eddie Butita. Hey.
Eddie Butita, does he believe in Kiki?
Eh.
Kiki ile mnaita kiki ile mi huwa naita entertainment tu, manake kunaweza sema kwa mfano unaweza sema leo tuna date, ama pia unaweza amua to date. Ni kitu the power is in your hands. So naweza amua okay tuna date na hatu date, then kukuwe na conversation, alafu ikuwe high lead into anything.
Ah. Yeah.
So hiyo ndio naonanga ni hype yenye si labda meaningful. Saa ingine kuna kuanga na hizo hype but zina lead to pengine kuna project tunafanya na yeye.
Yeah. Kabisa.
So in artist life I think that's just part of entertainment, being creative and seeing how you'll remain relevant.
Yeah. Yeah.
Maana tunasemanga huyu anafanya kiki, huyu nani anafanya kiki, na unajua mnamuongelea na kuna wale ambao waongelewi.
Yeah.
That's what happens when they mention top artists, your name features there because you are always relevant. So the idea is just to know what is a cheap publicity and what is a publicity that, but publicity is publicity.
Yeah.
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 Idea is the end product. Where are you heading with this thing?
True. Yeah.
Yeah.
Bansi ameongelea about Kiki, and before tuongelee stories za Netflix and other stories, I want to hear from you. Uliandika Wife Material part 1, 2, 3?
Yeah.
Wife Material, tuliweza kujenga concept ya Wife Material 1 tukiwa na Eric ambaye ilifanyika 2019, 2020, last year,
Okay. Uh-huh.
29.
si ndio?
Yeah, last year.
20.
December.
Yeah.
Ikakuwa sawa, ikaisha pale Januari. Kuna msichana anaitwa Karo akashinda akakuwa bibi.
Uh-huh. Uh-huh.
Sijui Eric ni nini na mabibi, ni kama alimuacha ama waliachana.
Uh-huh. Yeah.
Two, Eric akadisappear tu, hatumuoni.
Uh-huh.
Kidogo tunasikia ameshikwa, tukamwambia vitu inafaa kupangwa.
Uh-huh. Yeah.
3 tukapanga, tukaifanya.
Mm.
It was short because of the duration yenye tulikuwa nayo.
All right.
We only had like a week and a half because we also had to do other things.
Uh-huh.
Kama tungeifanya maybe next year. Tulikuwa tumesema next this year ikiisha hatutawaifanya tena, so we had to do it hiyo 3 pia.
Yeah. Yeah. Mm. Now, the whole thing ya kuandika zile yeah.
Tony, before he answers that, I just want to hear from him.
Kabisa.
You're confirming that Wife Material is a scripted show.
It's a reality show and you have to script directions because you see you can't just put people together and switch on cameras.
Yeah. Yeah.
So you create scenarios, you create the direction you want it to take and let people flow naturally.
Yeah. Yeah. Yeah.
But you see, when you say scripting, you're not scripting word by word.
Yeah.
You're creating the agenda of the show and the direction you want it to take.
Yeah. Kabisa. Now, umesema kwamba mnaandika chini kile ambacho kitafanyika kwa wakati wa kuigiza, si ndio? Kuna part 2 ile alikuwa Gigy Money from Tanzania. Was it 2 or 3?
Hiyo tu sikuhusika sana.
Hukuhusika.
Maanake nilikuwa nafanya activations pande ya Western, Nyanza, nini.
Okay. Yeah. The whole thing ina happen.
So kitu najua tu ni Eric nilimuona akiwa cell.
Yeah. The whole thing ina happen. Hiyo story ya kuleta vurugu kwenye bar, Eric Omondi anapigana na wao, kushikwa. Yote ipo chini kwenye scripting.
Ile hufanyika, unajua emotions pia huwa zina override, manake pale kwa nyumba huwa nafika, kuna scenarios tuna caption camera, huyu msichana anakuwa dominant than yule mwingine, yule mwingine ana feel huyu ndiye anapendelewa na kamera, huyu ndiye anapendelewa na Eric.
Yeah. All right.
So the wars that have been there, I can confirm to you 100% they were beyond our control.
Okay.
Yeah, actually zile war tulistop ndio mingi.
Shakila ulimstop Shakila.
Before hata hiyo ya Shakila kuna nyingine kama mbili tulikuwa tumestop previously, maanake kuna wasichana wanasema huyu ndio anaonewa hapa, huyu ndio. Sasa so zoo happen naturally.
Okay.
Juu sasa kila mtu ako na hiyo mood anataka kushine.
Yeah. Yeah. Kabisa.
On Wife Material 3 was very short-lived.
Basi?
I think umesema you had a very short time to script it. You've also mentioned you guys had decided hii ndio itakuwa ya mwisho.
But I think it was very sweet. That's why you thought it was short, because the number of days they spent here is more than the number of days these girls from season 2 spent here.
Yeah.
And is compared na season 1, season 1 walikuwa na just 3 or 4 more extra days.
Yeah.
So what happened is that in season 1, after Wife Material, we prolonged before we did the wedding and the other activities.
Yeah. Kabisa.
So pia hii palilishia tungeamua tunakuja kufanya wedding na nini, ingekuwa tu same.
Yeah.
So for me, I think it was very sweet. That's why it appeared short.
Kabisa.
So no more Wife Material?
For now, I can say until further notice.
All right.
We are trying out new products to see which one will fit na gani itakuwa na kitu tunataka pia.
Yeah. Kabisa. Hata before tuangalie stories za Netflix na other stories ambazo tumeandaa leo kukuuliza, because kuna two questions ambazo mpaka utajibu leo before uondoke. I want to give this chance to DJ Spoiler. Kama kuna swali tafadhali DJ Spoiler nimpatie mic ama uko na mic, shika mic. Any question kwa Butita?
Butita, ni aje?
Poa sana.
First of all, kazi safi.
Nashukuru sana.
Yes. Hii deal ya Netflix, how did it come about?
Ni nadhani ni culmination of vitu tumefanya over the years za behind the scene za ku create content. So nimekuwa nikicreate content alafu kukakuwa na hiyo conversation ya Butita ufanya hivi, hiyo create comedy content. But I think so during that time they're also looking for a person to translate the app shows from English to Swahili version and maintain the comedy. So mi nikapata tu simu, kaambiwa kuna kazi hapa iko hivi na hivi, but sikuwa najua bado ni na deal na nani mpaka until later nikiwa naingia ndani sasa ndio nikajua haya, hii job kumbe ni ya Netflix. Manake hawa watu walikuwa na handle the project Event Africa. At first walini explainia tu kwanza, juu contract haikubali ujue details zingine before.
Yeah.
So I think pia mi ilikamka surprise juu mi nilikuwa najua Netflix tunafaa tuitafute, tubishe milango, tufukuzwe, turudi nini. Ni kitu nimewaitaka kufanya, but sikuwa naona nikiingia na hiyo route.
Oh.
Was it challenging?
Yeah. It was challenging because now the task that I got there, at first I felt like hasa wamenitrust aje na hii kitu, na hii ni kitu inaenda kwa an international platform, iko na a lot of stages za verification.
Aha. Yeah. Kabisa.
So anytime I do something, I had a feeling of itarudishwa ni correct.
Yeah.
And surprisingly our project had minimal corrections. Unajua huwa zinaenda zinarudi nini, mpaka nikashanga, ni aje, juu nilikuwa najua hii kitu tutakuwa tunachapa inarudi na.
All right. Zinaregeshwa. Yeah. Yeah. Kabisa.
So challenges ilikuwa kujua what do they want, because me, I know what the audience wants, but I don't know what the platform is interested in, because there are rules that have to be followed.
Yeah. Kabisa. Inaweza kuwa kama ulipewa kama shilingi ngapi hivi na Netflix?
Unajua kwa historia, wakati unafanya kazi na makampuni ndogo ndogo ndio huwa una tabia za kutangaza mishahara.
Okay.
Wakati unashika makandarasi kubwa kubwa zenye heshima, zenye adabu, huwa una realize kwamba ikandarasi yani huwa una realize kwamba hairuhusu kutangaza pesa, maanake kuna watu wanaweza kashikwa na attack, kuna watu wanaweza kuwa depressed.
Okay. Ni kandarasi, kandarasi, Kiswahili sanifu ye. Yeah. Okay.
So ile kampuni, for the sake of health ya watu wengi pale nje, maadui wako, marafiki zako, wanaamua ibaki confidential.
Yeah. Yeah. All right. Kabisa. Basi, Butita anafanya kazi poa sana and I wish you all the best, bro, by the way.
Kweli.
And the question ambayo ningependa kuuliza basi ni what next? Now ulipata nafasi ya kuweza kuandika na kudirect na kuscript, si ndio? What next from you? Na Kenya, I mean industry.
With the Kenyan industry, what next is to export the Kenyan culture. And we lack a culture as a country, which is a culture capital, kama Wanaija wako na yao nini. But now we have 42 tribes.
Yeah.
Each tribe has a culture.
Yeah.
So what is this? What are these stories that we can tell the world out there and stand out as a country?
Yeah. Kabisa.
Let people know Kenya is a country that has rich cultures, different cultures, and we can be able to export them pia huko nje.
Yeah. All right.
Yeah.
Basi.
Alright. Tony, ni poa tuchukue selfie. Unajua kupata celebrity tena si rahisi.
Kabisa. And si rahisi, si rahisi. And by the way, yeah, si hata by the way, kabisa.
Si rahisi, hata security yangu saa ingine huwa inanisahau mimi mwenyewe.
Yeah. And before tumalize tupige picha hapa na Uncle Marcus mwenyewe, nataka kusikia from you your message kwa watu kadhaa ambao nitawataja saa hii before tumalize.
Yeah.
I want to hear from you. Juzi ilikuwa birthday yako na kama sijakosea Mamito hakuweza kuwish birthday yako, I mean happy birthday. Your message to him.
To her.
Hata Uhuru hakuniwish birthday, hata Obama hakuniwish birthday, hata nani mwingine, hata Beyonce hakuniwish birthday.
Okay. Okay. Aha. Yeah.
So ni watu wengi ambao hakuniwish birthday.
Na special message kwake? Special message.
Special message ni next year kuna birthday pia.
Okay, sawa sawa. Message to Bahati mtoto wa mama pamoja na Diana.
Bahati, you are very talented, you are a great artist, lakini wacha wizi, heshimu concept za wasanii wengine.
Aha. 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 Okay.
Wakati unafanya kazi na msanii anajitolea, anatengeneza idea, usikimbie nayo ukaenda kuiuza place ingine.
Yeah. Aha. Aha.
Manake idea, manake wakati inajengwa ni ya kila mtu, ifaidi kila mtu.
Kweli. YY ni rafiki yako mkubwa sana. Your message kwake?
Endelea kutisha bro, YY ni mnoma sana, vuruga tu kabisa.
Kabisa. Alright, mtazamaji, amekuwa ni Eddie Butita, the Duke of Eastlands in the building. By the way, imekuwa poa sana kuwa na wewe. Tumepiga story kadhaa ambazo zimeelimisha, zimetufurahisha and we hope kwamba msee mwenye anaangalia pale nje ana learn kitu, si ndio?
Yeah, we hope so.
Yeah.
Natumai kila mtu atapata kitu moja ya ku a take home.
Yeah. Kabisa.
Pia mimi nimelearn by watching other people and listening to different stories.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And it's a big thing kwa film industry ya Kenya. Yeah.
Nashukuru film ina grow sahi, ina explode vizuri.
Aha. Yeah.
Naona kina Abel walikuwa na premiere movie ambayo ilifanya vizuri GLL, which was the first time tuna premiere mahali tunaweka screen na tunauza online na ikafanya vizuri, meaning the culture is there now.
GLL. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Let's give them content.
Terence pia anafanya kazi poa.
Ako poa, hata anaenda South Africa na bibi yake, nimemwona South Africa na anatembea na bibi sana, ambalo ni jambo mzuri sana.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa. Now.